Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya Sayyidina Muhammadin imamil mursalin wa khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa qalbi bihaqqi nabiyyika Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo tumekusanyika tena hapa Madrasatu Shamsia Al-Islamia Bondeni Mombasa kwa lengo la kumkumbuka mwalimu wetu ambaye ni kiongozi wetu, ni baraka yetu, ni nuru yetu, Maalim Amin bin Muhammad Mzee. Na ndio ada siku kama hii ya tarehe 28 ya Shaabani huwa tumfanyia makumbusho wakati wa mchana usomewa khitma, na wakati wa jioni huenda tukamtilia fatha, na wakati huu wa baada ya magharibi tukamfanyia hauli hapa katika Madrasatu Shamsia Al-Islamia, ambaye yeye ndio muasisi wake alioasisi madrasa kama hii. Na kumfanyia hauli ni kumkumbuka na kuleta ile picha yake na kuleta ile sura zake na kuleta zile tabia zake katika macho yetu, kwa sababu siku yote unaposikia kuna hauli ya mtu fulani, basi kabla haijafika ile siku itakuwa katika akili yako, itakuwa katika fikra yako, itakuwa katika mawazo yako. Unamwaza ule mtu, unamuona ule mtu, unatasawar ule mtu, na una hamu, na kila siku zikenda una hamu zaidi, na ile siku ikifika ndio hapo na hamu zaidi, na ndio ni kubakisha lile jina lake, kubakisha zile tabia zake, kubakisha zile sifa zake. Na kila mwaka tuzungumza tabia zake, tuzungumza mambo yake, na mara hii tumefurahi kumuona mjukuu wake ambaye ndio somo alotabarukiwa jina lake Al-Amin, akamweleza jadi yake Al-Amin. Kwa hiyo ni ishara ya jina. Basi inshallah tumwombea Mwenyezi Mungu ampate babu yake. Wasiru abai fil abnai, siri ya wazee iko katika watoto. Na pia tumshukuru ndugu yetu Ustadh Anwar ambaye kwa juhudi yake na bidii yake kuweza kusimamia mambo ya mzee wake, akisimamia hafla, akisimamia maulidi, akisimamia haul, na tukapata faida kwa kuwa kumbe jina lake ni jina la shekhe lake Said Anwar bin Ali ndio alomsomesha Mwalimu Amin. Kwa hiyo Mwalimu Amin kwa kumpenda shekhe lake akamwona na mtoto wake ampe jina la shekhe lake Anwar, na alhamdulillah jina limepata mtu ambaye kwamba mwenye kupata, maana Anwar ni mwenye kung'ara zaidi, na ukivuta wao basi ni jamii ya nur, nur Anwar. Kwa hiyo ni Anwar na imeng'arisha, na lazima awe ni Anwar kwa sababu kwa Madrasatu Shamsia Al-Islamia. Na tukamsikia Maula Bilal khutba ambayo ilikuwa fupi, lakini akasisitiza kwa Qur'ani isomwe, Qur'ani ifahamike maana yake. Na katika jambo ambalo kama ni zuri sana, lakini nataka lipate tanabu katika misikiti, watu wanaosomesha Qur'ani, wanaosomesha tarawehe, wanaoswalisha tarawehe, kitu kama hichi ni jambo zuri sana. Alhamdulillah, kila kuchapo naona twazidi majumba na majoho inshallah taala. Tunashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ambarikie. Kila mwaka tunaona mambo yawa mengine, mpaka sijui mwakani tutavalishwa nini au tutapewa nini.
Sallu ala nabi.
Ndio hizo katika anwari jamii. Sasa Mwenyezi Mungu ambarikie inshallah, kama alomvalisha joho kama hili, na Mwenyezi Mungu amvalishe joho duniani na kiyama. Masala ya Ramadhani leo mwanzo tarehe 28, la kwanza leo tarehe 28, kwa sababu tushashawishiwa tuambiwa leo tarehe 29, ishapelekwa spidi siku moja. Leo ni 28 jamaa, hebu tuweni na akili na busara. Leo 28 tuambiwa ni 29. Kumbe lengo ni kufungishwa kufuata kule kwao. Sasa tuwe na busara, Leo ni 28, si 29. Kesho ndio 29, na 29 ndio tuangalieni mwezi. Sumu liruyatihi wa aftiru fa in ghumma alaykum faakmilu iddata 30. Yani fungeni kwa kuona mwezi na mfungue kwa kuona mwezi. Ikiwa kuna mawingu basi kamilisheni. Angalia Mtume asema fa in ghumma, hakusema hakuna mwezi, fa in ghumma. Hata kama mwezi huko kuna mawingu basi tukamilisheni. Asema kwa fa in ghumma, fa in ghumma, pengine mwezi huko lakini haukuonekana tu, na wala hakuna mambo sijui kuna mashine ya kuangalia mwezi, sijui kuna mashine ya kuangalia nyota, sijui kuna mashine ni macho kuangalia. Kama mashine Mtume angelifanya tamu. Kuna Sayyidina Jibril aliyoenda mbinguni akishuka. Kwa nini akaenda mbinguni akaona mwezi asishuka kwamba Mtume, mwezi nimeuona mimi? Sayyidina Jibril shida hata mashine yeye. Na ukana pana mimi mbona hakuna hata siku moja tulipata hadithi kwa Sayyidina Jibril akaja kwa Mtume akamwambia, mwezi si maana mwezi uzaliwa si mwezi hufa. Hajashuka akamwambia, Mtume unazo habari mwezi ushaandama, mimi nitoka huko juu nimeuona mwezi. Au hivyo sijui katika sira ile sijaona mimi. Kama mtu ameona basi, na kama hujui sema sijui basi. Kwa sasa muhimu tuangalieni mwezi kwa macho na tutauona. Ikiwa tumeona tukamilishe na kawaida. Na tukaambia masala ya Qur'an, tuna mahufadhi, tuna watoto wetu tuwahifadhisha Qur'ani. Qur'ani kitu kizuri, wahifadhi mswafu mzima, watuswalisha katika msikiti. Lakini suala ambalo kama muhimu, je, hawa wanaotuswalisha mahafidhul Qur'an waijua fiqhi? Swala ni hilo. Ikiwa wajua fiqhi basi tuswalishe na wao, lakini kama kwa wajua kuhifadhi Qur'ani tu, fiqhi na matatizo, basi kuna matatizo. Swala muhimu nataka fiqhi. Swala si muhimu kuwa na sauti nzuri sana, hakuna fiqhi. Fiqhi ndio swala. Swala Qur'ani inayozingatiwa ni Suratul Fatiha peke yake. Suratul Fatiha ndio taka mpaka ile makharij al-huruf, mpaka tashdidat zile zitafuatwa vile vile. Kwa hiyo mambo wasome, wahifadhishe Qur'ani, wasomeshe na fiqh. Tusomeni Qur'ani, tujue maana yake, tujue tafsiri zake, tupate elimu. Kwa sababu elimu hatujapinga kuhifadhi Qur'ani, ni jambo zuri, ni jambo la thawabu, kuna misabakati twaiunga na twaipenda, lakini wale wenye kuhifadhishwa kuna muhimu pia wasomeshwe na fiqh, wajue kuitumia ile Qur'ani katika swala. Hilo ndio kwa la pili. La tatu tumeelezewa Maalim Amin, tukimalizia kwa ufupi, Maalim Amin umri wake ameishi miaka 70. Amezaliwa 1943, amekufa 2013. Kwa hiyo ameishi miaka 70. Lakini utaona miaka ni mingi, lakini kwa vile tabia zake na ule uzuri wake utaona kama amekufa ni kijana. Utaona kama amekufa hakutimiza miaka hiyo. Sababu kuna wengine wana miaka michache, lakini kwa yale mambo wanaofanya hata huwapiza wafe. Hadithi hivi. Na likifa ukafurahi hasa, mimi sitaki afe mara moja, nataka afe mara mbili. Ni kiama. Lakini mtu akiwa mwema hata akaishi vipi, wewe unataka aishi zaidi. Na hata akiondoka utaona bado huyu ilikuwa tumhitajia, huyu alikuwa anahitajika. Basi katika watu walikuwa wanahitajika, watu ambao kwamba walikuwa tunahitaji, tukapate mfano kama Maalim Amin, na ambao kwamba wale ni walimu, basi tumuigize Maalim Amin, tumuigize kwa tabia zake, tumuigize kwa upole wake, tumuigize kwa heshima yake, tumuigize kwa adabu yake, tumuigize kwa kanaa yake, tumuigize kwa msimamo wake, tumuigize kwa mapenzi yake, tumuigize kwa kusaidia kwake. Yote haya yataka yajulikane. Tumuigize kwa uaminifu wake ambao aliofanya na msimamo ambao waliokuwa nao, na katika kitu kikubwa ambacho walikuwa nacho ilikuwa na mahabbatu ahli baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akiwapenda sana, akiwapenda sana ahlu baiti Rasulillahi, yani akapenda wale ambao kwamba sisi tuwaita masharifu, basi alikuwa akiwapenda sana. Na hii ndio katika alama ya kumpenda Mtume. Ampendaye Mtume huwapenda ahlul baiti, na kinyume chake awatukiao ahlul baiti wamemchukia Mtume. Ampendaye Mtume apenda maswahaba.
Na kinyume chake, ukiwa umewachukia maswahaba, umemchukia Mtume. Wewe ukimchukia Sayyidina Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Rashid, hujamchukia ule, wewe umemchukia Mtume, sababu wale maswahaba wa Mtume wamemwamini Mtume, wamemfuata Mtume, wamempenda Mtume. Tena wewe wachukia wale wakubwa, ndio chuki zaidi, Sayyidina Bakar, Sayyidina Umar. Basi wewe kwa nini kumchukia Sayyidina Bakar usiwachukia wengine? Kwa nini usimchukia Abu Jahali na Abdullah bin Ubay bin Saluli? Mbona wachukia hao, watukana mtukana huyu ambaye alimwamini Mtume? Ikiwa Sayyidina Bakar kunufaika kwa Mtume na Sayyidina Umar utanufaika wewe. Ikiwa Sayyidina Bakar na Sayyidina Umar taingia motoni, pepo utaingia wewe. Kwa hili Mwalimu Amin alikuwa ni mtu ambaye kwamba mwenye istikama na alikuwa akiipenda sana twarika. Katika walimu wanaopenda twarika, basi tulikuwa tukimwona ni Mwalimu Amin. Mambrui, maulidi, ziara zote, lakini hakubali twarika ikiingiliwa. Uko tayari kupambana na yote, kustedi na yote, hata kama ni kupigana, uko tayari utapokuingilia katika twarika. Yaani yeye ilikuwa hawana nafasi mawahabi kwake yeye, kwa sababu akipenda twarika na akiwatetea watu wa twarika. Na kaka Bakhi alipenda Ahlul Bait mpaka madrasa Kameni. Ukisoma tarehe yake utasikia Habib Ahmad Mashhur amefika hapa, utasikia Said Muhammad bin Hassan mwenye karama amefika hapa, utasikia Said Ali Badawi amefika hapa, utasikia Imam Hadhi Said Muhammad Sheikh Said AlBeidh amefika hapa, utasikia sijui almarhum Jaduna Said Abdurrahman Kitame, wote hawa ni Ahlul Bait. Utasikia sio Sheikh Ali Kuta amefika hapa. Yaani utaona Ahlul Bait wote wamekuja hapa, ndio waliotia msingi, na ndio hii ni kuonesha ile alaka na mafungamano. Ndio kuona hizi siri, haya mapenzi yako kwa wazee mpaka sisi vijana ndio tunachukua. Mwalimu Amini baada ya kumpenda mzee wetu, alikuwa akimpenda ndugu yetu mkubwa Said Laghara, ambaye kwamba alikuwa ameshikana naye. Said Laghara kwa kija hapa na yeye Mwalimu Amini akaenda Mtongwe. Sisi tukumbuka tulipokuwa hapa wadogo, basi katika Ramadhani baada ya kufuturu, Said Laghara akitushika mkono atuambia twendeni kwa Mwalimu Amini. Tukifika hapa tukumbuka madrasa ilikuwa upande ule na tukifundisha kasida. Hata nakumbuka ile kasida hapo kwamba alikuwa akifundisha yeye Said Laghara kwa kifundisha na sisi tukipiga kasba Muhammadun Sayyidu Sadati min Mudhari ya Said Ibrahim Abdurrahim Al-Burri. Tukumbuka kasida hii tumekuja kuifundisha hapa, sio Ustadh Anwar anakumbuka hiyo? Tumekuja kuifundisha hapa, kufundisha wanafunzi wa Madrasa Shamsia Alislamia, kasida ambayo kwamba ya Said Ibrahim Al-Burri iliyotoa talhini na ustadh wetu Ustadh Abdurrahim. Kwa hii ni mfano chache ya kuwa hii ni alaka na haya alhubu walbughdhu yatawarathani, mapenzi na machukivu hurithiana na huendelea. Kwa hivyo alhamdulillah tumeendelea vizuri, lakini tuomba hii ni hauli kila kuchapo yazidi. Kwa hiyo tutaomba kama kuna mpango mwingine, kama itasoma pale nje, kama itasoma msikitini, tuangalie mahali pa nafasi, kwa sababu hapa pamekuwa hapatoshi tena au tosha. Chini angalieni nje kuna watu wamejaa pale, wote wataka kuingia. Basi inshallah Ustadh Anwar ataangalia utaratibu mwakani, tuangalie tutaifanya namna gani ili watu wale wa nje pia wasiwe husimama nao wakae kama tunavyokaa sisi. Walafu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.